Bwana, leo naenda tena kukuletea listi ya wanawake 10 au warembo 10 ambao wametembea na Diamond Platnumz. Yaani unavyomzungumzia Chibu Dangote. Leo nitakuletea listi ya wanawake 10 ambao wametembea nao Diamond Platnumz. So wa kwanza kabisa tunaanza kwanza na Wema Sepetu. Bwana, hii kapu ilinoga sana kama mnavyomuona, huyo ni Wema Sepetu ambaye alikuwa Miss Tanzania 2006, lakini alikuwa ni demo Diamond Platnumz, yaani inamaanisha Simba mnyama alishawahi kutembea na Wema Sepetu. Bwana, hii kapu ambayo ilivutia na iliweka gumzo katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali walikuwa na maswali mbalimbali na kuona vioja vya hapa na pale, lakini huwezi kuamini kwamba upendo siku zote huwa alidumu. Lakini penzi la Wema Sepetu na Diamond halikuchukua hata muda mrefu sana, takriban ilidumu kama miaka miwili, basi wakaachana. Lakini hapo ndo Diamond hatujui alikosa nini, kwa maana mrembo Wema Sepetu kwamba ni mrembo wa Kinyaturu anayetokea pale Singida, swala ambalo lilileta gumzo kwenye mitandao mbalimbali, ambapo nyota Diamond Platnumz hapo iling'aa barabara. Mpaka sasa inahisi wasanii wengine huwa wanajaribu kutembea kwamba na wanawake wa kitu uzima. Ukiangalia Wema Isaac Sepetu ambaye alikuwa anaonekana kwa Diamond ni mkubwa, lakini huwezi amini kapu hiyo iliwavutia watu wengi na Diamond, ambapo ilimuongezea umaarufu wa hali ya juu, kitu ambacho kilileta kushangaza na mziki wa Bongo Flava ambapo ulizidi kupanda chati naye Wema Isaac Sepetu wakiwa naye Diamond Platnumz. Mtoto alikuwa ni rembo hapo sasa hatujui nini Diamond alikosa, ila moyo ni kichaka, una mambo mengi, na siku ya msiba wengi watalia kwa sababu Diamond Platnumz amewamaliza mabinti wa wote wa Kitanzania. Huyu alikuwa ni Miss Tanzania 2006, unaweza kumuita Wema Isaac Sepetu ambaye kwa sasa ni mchumba wa, tunaweza tukamuita Whozu, ndo ambaye wapo sasa katika mahusiano. Hilo swala ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, Wema Isaac Sepetu hakukosa chochote kwa Diamond, ila sasa hatujui siri za ndani zilikuwa ni nini, na kapu ilivutiwa na watu wengi kabisa, kiasi kwamba hata kama wewe ungekuwa na nyumba ya urithi, bwana, lazima ungeuza, kwa sababu mtoto alikuwa ni mrembo hali ya juu. Lakini Diamond Platnumz baada tu ya kupata alichokuwa anakipata, mwisho wa siku aliondoka zake, na alivyoenda tunaenda kamwambie, ilikuwa ni nyimbo official kabisa, inasemekana ilikuwa ni nyimbo official ya Wema Isaac Sepetu, kitu ambacho watu wengi walibaki na maswala mengi ya kujiuliza ni nini ambacho kilimkuta Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu. Lakini mrembo wa pili unaweza kumuita Jokate Mwegelo ambaye saizi ni wanasema ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dar es Salaam pale. Hapa alipita kama kawaida, mtoto ana kidoti wa kuvutia, lakini hatujui Diamond nini alikosa kwa mrembo huyu mpaka sasa anatapatapa tu na wanawake wengine. Lakini ukiachana na Jokate, kulikuwa hapo mwanzo na Wema unayemuona huyo ndo Wema ambaye ndo alikuwa namba 1 Diamond kukaa naye, ambaye ndo mrembo ambaye alitikisa Tanzania kiujumla na katika mitandao ya kijamii. Lakini Wema hakudumu sana kipindi hicho, ukikumbuka hadi kuna wimbo ulisema mara Wema mara Jokate mara Nate. Basi Diamond Platnumz wanawake ambao alikuwa ametembea nao sana kwa muda huo, na Wema alitamba sana, na mpaka sasa Wema inasemekana ni mwanamke kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini Wema penzi lake halikudumu sana, lakini mpaka sasa za chini chini inasemekana hata kama Wema Sepetu yupo na Whozu, lakini bado yupo na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anampenda sana Wema Sepetu ambaye ndiye Diamond Platnumz nyota yake iling'aa kupitia Wema Sepetu, japo kuna mengi yalitokea ya siri ya kapu, lakini inasemekana pia Diamond hawezi kumwacha Wema Sepetu milele na milele, hata twende twende rudi miaka 10 ipite, Diamond na Wema Sepetu ni swala gumu sana kuachana. Lakini Jokate Mwegelo ambaye ndo mbunge wa Kisarawe unayemuona hapo mbele yako ndiye ambaye alidumu naye kwenye penzi la muda mfupi. Lakini mrembo anayefuata alikuwa ni Hawa. Je, unamkumbuka Hawa? Kama unasikia nyimbo ambayo inaitwa Diamond Platnumz na Hawa, ukidownload katika mitandao ya kijamii kwenye ile nyimbo ambia nitarejea, basi huyo ndiye Hawa. Huyu inasemekana pia alizaa naye mtoto, japo mtoto huyo inasemekana Diamond anamkataa, lakini Hawa ndiye alikuwa mpenzi wa dhati kabisa.
Huyu anaweza akaonekana kama kwenye listi anaonekana kama ni watatu, lakini ilitakiwa awe ni wa kwanza kwa sababu ukiangalia nyimbo zake zote za mwanzo hawa ndio alitokea. Lakini mrembo wa nne unaweza ukamwita Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana ndo ambaye ni mume wa mtu saizi wa Richard, wanaita ni mke wa Richard. Basi Irene Uwoya naye ukisikia kwenye ile nyimbo utanipendaga, utamwona kama video queen kuna kipande, huyo naye alitembea naye. Lakini mrembo aliyokuwa anafuatia watano unaweza ukamwita Kajala Masanja ambaye saizi ni mke wa Harmonize, mchumba wa Harmonize. Basi Kajala Masanja ni mmoja ya pisi ambazo zishawahi tembea na Diamond Platnumz. Yaani ukizungumzia Diamond Platnumz kwa sasa ilikuwa ni moto wa kuotea mbali, yani kama Honda basi alikuwa anakanyaga popote pale. Basi pia hata Kajala alipita naye kama kawaida. Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Bwana, kwa Kajala penzi lilidumu japo lilikuwa ni la siri siri na kuibia za chini. Huyo ndio Kajala. Lakini mrembo anayefuata ambaye alikuwa wa sita ambaye alijulikana sana na dunia mpaka sasa namjua, alikuwa anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye Diamond Platnumz alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili, ambaye wa kwanza ni Tiffah ambaye ni mtoto wa kike, wa pili anaitwa Dylan Junior ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kapu hiyo ilivutiwa watu wengi sana. Unaoona hao ni watoto wa wote wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na mrembo unayemwona mrembwende ni Zari the Boss Lady ambaye ana jumla na watoto kama sita, wawili wakiwa ni wa Diamond. Lakini watu walishangazwa sana kwa nini Diamond alienda Uganda. Hiyo ilikuwa ni siri zito, na huyo ndo aliyemfungulia watoto, ndo maana familia yake mpaka leo ina furaha. Lakini inasemekana pia Zari hawezi kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu kazaa na watu. Lakini mrembo wa saba unaweza ukamuita mrembo mwingine unaweza kumuita Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana, huyo ni mrembo ambaye Diamond Platnumz alipita kimya kimya bila watu kujua, ambapo baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kumkomesha alienda kutoka na Dogo Janja. Lakini mrembo wa nane unaweza ukamuita Hamisa Mobetto ambaye alizaa na mtoto anaitwa Dylan. Huyo ndiye Hamisa Mobetto. Sasa hapo wanajiuliza maswali mengi, Diamond alikosa nini kwa Hamisa Mobetto? Kwa sababu Hamisa Mobetto ni mtoto wa Kinyaturu mwenye rangi iliyokolea kabisa, rangi ya asili, hapo na shape ikiwa namba 8. Lakini mrembo wa tisa unaweza ukamuita anatokea dada yetu kutoka Kenya pale, unamuita Tanasha Donna. Huyo hapo ambaye alifanikiwa kuzaa naye Diamond Platnumz mtoto mmoja wa kiume. Lakini Tanasha Donna penzi hilo halikudumu sana, baada tu ya kutoa nyimbo Wanaona Gere na Tanasha Donna, basi kapu ndio ilipoishia hapo. Lakini kapu hiyo ilivutiwa na wengi sana na dunia nzima ilijua kwamba Diamond sasa anatoka na mlimbwende kutoka Kenya aliyekuwa anaitwa Tanasha Donna. Japo kuna mengi maswali yalibakia na viulizo, kwa nini Tanasha Donna aliachwa? Ana sifa zote, urembo uliojaa, sura, ana lips denda, macho mvuto, lakini hatujui nini kilitokea kwa Diamond bwana. Lakini sasa kapu ya 10 ambayo ya kuvutia na ya kushangaza, hii ni kapu ya Diamond na Zuchu ambayo mitandao ya kijamii mpaka sasa ina maswali mengi. Utakapomwona Zuchu lazima muone Simba, yani utakapomuona Simba, utakapomuona swala ujue akosi Simba. Basi kwa sasa unaweza kusema Zuchu ndio swala wa Diamond Platnumz kwa sababu penzi lao mpaka sasa ni la moto kila kona hapo. Kwa sasa wapo Marekani wanaenjoy upepo, lakini Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa, ndio mrembo ambaye alibakia naye na mpaka sasa anadumu naye. Lakini ukiachana pia na kudokezea tu kwamba warembo ambao dogodogo kapita nao, huyu hapo ni Dolisha Style ambaye pia ni mrembo ambaye Diamond Platnumz amepita naye kimya kimya baada ya Rayvanny kutoka naye mrembo huyu ambao mitandao pia ilizua gumzo na ugomvi ukaja kwa Paula. Lakini inasemekana pia Diamond Platnumz amepita na warembo wengine ambao ni wa 12, unaweza ukamwita Nifa, demu wa Kihaya ambaye bado ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Ila wewe ambaye utakuwa shida nyingine, mwambie basi Amazing TV chombo kwa hewa, usisahau kusubscribe. Huyu ni Nifa ambaye pia ametembea na Diamond Platnumz, demu wa Kihaya ambaye pia ametoka na Alikiba. Basi hizi ni siri na stori za chini chini ambazo nazidi kukuibia katika mitandao ya kijamii kwamba mrembo huyu baada tu ya kutoka kwa Alikiba ili kumkomoa, basi alienda kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz siku zote wanamuita simba mwenye njaa, kiasi kwamba kishaona tu swala weupe kama huwa anawatafuna bila chenga. Basi Diamond Platnumz alipita naye Niffer kimya kimya bila kujua. Ukimfuatilia Instagram andika Niffer utamwona ni mwanamitindo fulani, kila siku mfanya biashara mtandaoni, lakini ndio huyu ambaye pia ametoka na Diamond Platnumz. Cha msingi na kushukuru wewe ambaye umesikiliza mpaka muda huu, ila cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani, ili katika kipindi hiki usisahau kabisa kwamba Amazing TV chombo kwa hewa. Asanteni mpaka wakati mwingine. Chao.